Kwa sababu yule mtoto kula chakula cha watu watatu hakuna. Hivi yule shemeji amewahi kuingia leba kweli yule?
Hana mtoto yule.
Hajawahi. Sasa kama mwanamke hajaingia leba, hajui mimba miezi 3 inakuweje, hajui miezi 9 inakuweje, hawezi kuwa na uchungu na mtoto. Sikiliza ndugu yangu. Sawa. Akikusumbua shemeji, piga teke, chukua mwingine, weka ndani. Kwisha.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue.
Wewe, ina maana hapa unioni au ndo adabu yako ulivyofundishwa kwamba usisalimie wakubwa?
Samahani mama Mursad, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Unaenda wapi?
Nilikuja kumwangalia Mursad.
Mursad hayupo, katoka. Ulikuwa unasemaje?
Samahani tena. Mursad nimekuta na mwenzake Nasi wanakula chakula kimetoka kwenye poti, alafu polini, alafu amesema hawakuogopi.
Ina maana Mursad kachukua chakula ndani kwenye poti na kwenda nacho polini kula na rafiki zake?
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda.
Huyu mtoto ni kiboko. Alafu anasema niogopi. Asante kwa taarifa. Nashukuru mwanangu.
Haya mama Mursad, mnaenda.
Haya mwanangu, karibu.
Niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali nami, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye.
Musa, ndo ulaji gani? Unakula kama unakimbizwa au kuna jirani anahitaji kula chakula chako? Tuko wawili tu hapa mimi na wewe mwanangu. Hebu jaribu kula kiustaarabu. Kula kama hiki chakula ni cha kwako. Usile kama kuna mtu mwingine anahitaji kuja kula. Ndio ulaji gani huu? Yaani unakula chakula kama unakimbizwa jamani kweli? He, Musa.
Bamu. Mnaendeleaje huko? Safi.
Nimekumisi sana mume wangu. Wewe ni mume wangu na utabaki tu kuwa mume wangu. Yaani unajua nikikaa, yaani nimemiss kila kitu kutoka kwako. Hata mimi naisubiri hiyo siku vizuri. Nakumisi muda wote. Upendo wangu kwako hauwezi kuisha kamwe.
Utakuja kujitapisha bure. Hiki chakula ni cha kwako, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kula. Kwani usile kiustaarabu? Ndio ulaji gani huu? Yaani unakula chakula kama unakimbizwa jamani kweli? Mko wangapi ambao unahangaika na hiki chakula? Kula kitaratibu. Mbona nimekuelekeza hapo kama unaelewa? Unakula kama unakimbizana na watu wengine. Sio vizuri, chakula kitakupalia hiki. Huo unaelewa, huo ulaji sio mzuri kwa watu, huwezi kukaa na mtu aina yote kwa ulaji huu ambao unakula. Mtoto nafikiri mtoto sijui wa mtaani kweli jamani. Jaribu kujirekebisha, umeelewa? Musa.
Yaani kiufupi tu mimi na wewe kuachana. Sidhani. Nini sasa? Huyo tasa wako. Hii hasa atakusaidia nini? Hem, jaribu kufikiria tuna muda gani toka tumeachana. Mm. Ai. Haya sawa, wacha tuone. Mm. Basi sawa, haina shida mpenzi wangu. Nakumbuka kila kitu. Hamna bwana. Sidhani kama yupo mwanaume ambaye anaweza akawa kama wewe. Eh, nakwambia ukweli. Mm. Umesikia? Mi sikuongopei, nakwambia ukweli kabisa. Yaani wewe ndio kila kitu. Siishi kukufikiria, sichoki kukuwaza. Nakumbuka vile vitu ambavyo ulikuwa unanipatia. Yaani nikikumbukaga hapo naishiwa kabisa pause. Mm. Yaani nakumisi sana mume wangu, sichoki kukuwaza. Yaani nakumisi sana. Nikikumbuka vituko vyako. Muda mrefu sana sijafanyiwa mambo kama hayo. Basi sawa. Sawa mume wangu kipenzi.
Kupenda vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie, ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye.
Eti Musabi, Musabi. Mbona wakati wa kula huo unamwangalia sana mama yako vibaya sana? Una nini?
Mama wakati wa kula ananipiga piga na ananisema.
Oho.
Ndio maana kila masaa namwangalia.
Anakupiga wakati wa kula?
Mm.
Sawa. Sasa sikia. Chochote atachokufanya mama yako, tafadhali uje uniambie. Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Uje?
Uniambie.
Ehe. Akikupiga ndio uniambie, akikufanyia kitu chochote kibaya, uje uniambie. Ole wako ukae kimya kwanza kwenye
Naona baba na mtoto mnapiga stori kidogo.
Mm.
Ongea, mnapiga stori.
Basi badilishana mawazo kidogo.
Kula mwanangu. Vipi mume wangu, mbona unaniangalia sana?
Wewe ulijuaje kama mimi nakuangalia?
Sina kuona hapa ninapokula nimeinama na kuona.
Wasiwasi yako tu.
Eh. Haya bwana.
Mm.
Ukisema unitaki mwenzako tanliza, eti nikupende wewe tena haraka nikuoe, niwe na wewe daima na milele. I love you, oh I love you, baby I love you.
Simu yake nilitinga mpaka kwa Lulu, au si? Mpaka kigeto kwake. Kwa bibi mama vipi? Au si? Ele lele lele lele. Unaona? Dakika mbili tatu mara sikia mlango. Genge genge unagonga. Ni nani tena? Nataka kutoka kwenye njia vipi? Unaona? Kaulizwa, Lulu ndo kauliza. Au sio? Huwa nani? Sikia huyo Ino. Mshikaji na mwenyewe tena anavimba, afu anajibu yani huko anavimba eti Ino. Niko kigeto. Unaona? Mara kaingia. Leo kuingia mimi nakuja kumcheki. Afu nikija kumcheki mshikaji mimi unajua ile na hasira naye kitambo. Ni msito huyu. Mimi namsalaba muda wote ninafuma baby mama naye ananitia dharau sababu ya ngili kama huyo hapo huyu. Ametoka kitambo afu nikaona da mbona ile sare unajua ile. Ili mbona sare. Huyu ndo amekuja hivi yani nakutana naye hivi afu mtu ambaye nimemtafuta muda mrefu, nimemtafuta, nimemsalama. Mbona nakuja nakutana naye hivi. Da, Mungu anipe. Unaona? Da, shimu lake mimi nilishindwa kuzuia bana. Utaalamu unajua. Ah, nikasema naye, mimi nikasema naye. Nikampa ya kwake.
Naona nikampa ya kwake, nikampa ya kwake. Hii Lulu, afu Lulu unajua anazingua. Lulu anakuja kunishikashika hapa, anakuja anishikashika. Oh, sijui Nyambo acha, sijui acha. Jamani, sio akili acha. Hata dakika 5 tu, dakika 5 tu tungaigana. Majengo ya serikali baridi. Si unajua?
Hapo hapo sasa kwenye kuhusu Lulu hapo ndo sitaki hata kumsikia.
Nini?
Maana Lulu alichonifanyia. Maana leo sijui amefika nyumbani hajanikuta sijui. Ametoka hapa mpaka kwa mpenzi wangu amenifuata. Amefika pale mimi Lulu ananitukana mimi. Ananichamba mimi Lulu. Kabisa Lulu amefikia leo, yani amefikia stage leo mimi kunichamba leo mimi Lulu. Yaani eti ndo yani wewe kazi ya umbea tu ndo maana unenepi. Eti mara yeye Nyambo sijui ulimwambia nini? Mimi nimesha kutoka na maneno kukuja kukwambia wewe.
Kwa hiyo anajisafisha kimtindo huo uongo.
Haukijua. Ndakuja nimvunje miguu, ndamtwanga, ndampiga, yani asinizoee kabisa na sitaki mazoea na yeye.
Ah.
Ndakuja siku nimnyonyoe, ananizoea mimi eti ananiletea mazoea.
Ah, no. Uje shemake nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yule pale yule. Tunamuelewesha mdogo mdogo. Au si? Atakubali tu, mbona hilo mwenyewe ngili tu.
Sasa
Sema mimi mambo yenu hayanihusu. Unajua mimi mambo yenu hayanihusu. Kama nyinyi sijui nini nini na nini, mimi mambo yenu siyajui. Sababu shemlaki na mwenyewe kuna michongo mingine waga unipi, afu mkuso yo Lulu kuna michongo mingine unaijua, afu ndo unichani kwamba Nyambo kuna moja mbili tatu waga unichani. Kwa hiyo mimi mambo yenu hata sihusiki. Unaelewa shemlaki? Kama vipi nini? Sitasomana baadaye. Sawa shemlaki?
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza. Nami nampenda yeye, namlinda yeye.
Musa.
Naam.
Hem, njoo mara moja. Nenda ndani kwako, kakusanye nguo zako niletee pale nje, nataka nifue. Nataka nideki hapo chapo, sawa?
Ah, hiyo si kazi yangu, kafanya mwenyewe.
Unasemaje?
Hiyo si kazi yangu, kafanya mwenyewe.
Nasema kachukua nguo zako niletee nje nifue, nataka kudeki. Unanijibu kitu gani wewe? Yaani mimi mzazi wako, mamako nakutuma kachukua nguo zako wewe ambazo unazivaa, nataka nikafue, unanijibu nini? Hivyo ni mjinga sio?
Mjinga mwenyewe.
Hivyo mtoto kumbe nakuchekea. Nakulea kimayai sio? Unanichukulia poa sana. Sasa leo nakuzibua, alafu akija babako mwambie mbwa mkubwa. Ndio una adabu wewe, sogea. Una adabu wewe. Eti mimi nakuwa mimi naona kuchekea sana kila siku eti leo nakutandika, babako akija umsimulie mbwa mmoja wewe. Kwa mtu ambaye unakuzoea vibaya sana wewe. Nakuchekea unanipanda kichwani sio? Mshenzi mmoja wewe. Au unahisi babako mimi ananipa mshahara hapa? Yaani miguu yako michafu mwenyewe nakwambia hata ni ufufu unaleta kiburi. Nitakuzibwana wewe, njoo msimulie babako. Mbwa mmoja wewe.
Mapenzi yanaumiza, eti siku ukisema unitaki mwenzako tanliza, eti nikupende